Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Taarifa kutoka Burundi zinaarifu kwamba Rais Nkurunziza anaelekea nchini Burundi kwa sasa, na kwenye muda usiokuwa mrefu, yani anatarajiwa na wenyeji Burundi kuhutubia taifa hilo kuhusiana na kile ambacho kilitokea mapema alasiri ya leo. Hata hivyo, tukianza na taarifa zetu, hatimaye naibu wa rais William Ruto amezungumzia kisa ambapo jina lake limehusishwa kwenye sakata ya ufisadi katika hospitali ya rufaa ya Moi iliyoko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ruto amemtaka aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kukoma kumhusisha kwenye tuhuma za ufisadi zinazozingira utoaji mmoja wa zabuni katika hospitali hiyo, huku akijitenga na sakata hiyo kwa kusema alisitisha zabuni hiyo ili kuzuia ufujaji wa fedha za umma. Zubeda Kome anaarifu zaidi.
Alifika Muthurwa kuzindua kituo cha nguvu za umeme ili kumulika jiji, wakati ambapo mwanga wake umekuwa ukididimizwa na tuhuma za ufisadi, hasa kuhusiana na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Moi iliyoko Eldoret. Ruto amedaiwa kuongeza fedha zilizoitishwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 11, madai ambayo amejitenga nayo.
I am the one who stopped the project, and I have no apologies to make to them, because the project was fraudulent, shady, and corrupt from the beginning.
Ruto amemtupia jicho la ukali hasimu wake siasani Raila Odinga na washirika wake, akidai anatumia kanda iliyofichuliwa kumpaka tope ili kuzima mwanga wake katika siasa.
My friend, the former Prime Minister and his PA must keep off from me. And if they are interested in a political duel, I am ready.
Kwenye kanda iliyofichuliwa na aliyekuwa wakati mmoja msaidizi wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga Herbert Ojwang, wakurugenzi wa kampuni ya Uchina waliopewa zabuni hiyo wanasikika wakidai Ruto aliamrisha kutupwa nje kwa zabuni iliyotolewa kwa Ojwang kwa kumhusisha na Raila Odinga.
From Ruto's office,
Yes.
they talked to our embassy, ambassador.
Yes. Yes.
An ambassador called Mr. Liu.
Yes.
One time, they said that before, for this project, Moi Hospital, which we deal with you and you are on behalf of this Raila side.
Yes. Yes.
So it's not very suitable.
I mean, how can a con man become a whistleblower? Somebody who was ripping Kenyans, and then you call him a whistleblower because you have an agenda you want to drive? Give us a break.
Ruto na Raila wametajwa mara kadhaa kwenye mazungumzo baina ya Ojwang na wakurugenzi hao, kinachojitokeza kikiwa vita vya kisiasa baina yake na Raila Odinga kuhusu mradi huo.
It is governor to governor. So they want to you, they don't want you to attend this governor project. If you want to do the
Don't bring Raila here. He also gave Raila a lot of money, 5 million, and I took him there. That doesn't mean that he should not work with Raila.
Can I ask the members to quickly introduce?
Kamati ya bunge kuhusu uwekezaji imemkabidhi mhasibu mkuu wa serikali kanda hiyo kwa uchunguzi kabla ya kutoa mwongozo kuhusu swala hili. Hadi sasa Raila na Ruto wamejitenga na tuhuma za kufuja fedha za umma.
How can anybody tell us that they are going to build a 2 billion shilling parking in Eldoret? 2 billion shillings in Eldoret can buy you 5,000 acres.
Imekuwa desturi ripoti hasa kuhusu ufisadi kuwekwa kwenye rafu na wahusika wakuu kukosa kuchukuliwa hatua. Cha kusubiri kwa sasa ni kuona iwapo mbivu na mbichi itabainika kuhusu utata huu na Wakenya kupata haki kwa kuadhibiwa waliopanga njama ya kufuja mabilioni ya fedha za mtozo wa ushuru. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, kushirikisha kwenye taarifa zetu za KTN leo jioni hii ni kwenye swali la kauli yako, ambako tunakuuliza madai hayo ya ufisadi yanayomkabili naibu wa rais Ruto yana msingi wowote ama unadhani ni njama ya kumalizana kisiasa kati yake na kinara wa CORD Raila Odinga? Unadhani madai hayo ya ufisadi yanayomkabili naibu wa rais Ruto yana msingi wowote? Swali hili limeandikwa, au ni njama ya kumalizana kisiasa kati yake na kinara wa CORD ambaye ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga? Mtazamaji, kushiriki ni rahisi.
Unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la kwa nambari 22155. Tutakupa matokeo wakati tunakamilisha taarifa za KTN leo. Tukiendelea na taarifa nyingine, baadhi ya wakazi hapa jijini Nairobi wameshindwa kufika kazini baada ya kusumbuka jana usiku barabarani na hata kufika nyumbani saa 11 za asubuhi. Wengine barabara nyingi jijini Nairobi hazikuwa zikipitika kwa sababu ya mafuriko, huku misongamano ya magari ikitatiza uchukuzi mkubwa pakubwa vile vile. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Nyumbani mwa Elizabeth Omondi ni mahame baada ya vifaa vyake vya nyumba kusombwa na maji. Lililobaki ni tope na kukadiria hasara iliyoipata jana usiku kufuatia mafuriko nyumbani mwake. Lakini anashukuru Mungu kwamba wanawe na wafanyikazi wake wako hai.
When I left work, my husband called me and told me the house girl had called her and told her it was pouring heavily and that the house was flooding. So we didn't think there was, much damage. He just told me, try and find your way home, don't panic, everything should be fine. But then, of course, I called my girl myself just to find out what's happening. And she was so hysterical. She was just screaming and telling me, please get home quickly. The house is flooded, the seats are floating.
Wakati huo alikuwa kwenye msongamano mkubwa wa magari akielekea nyumbani Lang'ata. Ni safari iliyomchukua hadi saa 10 asubuhi kufika nyumbani kufuatia mafuriko hayo hayo yaliyokumba Nairobi.
Just called a neighbor and told them to, if they could get home to my house and pick my children, that would be nice. So the neighbor told me when they got to the gate, the Ngeno gate, he couldn't even drive in. Even to come to my actual gate was a problem, a big challenge. But eventually he got here, he picked the kids, took them to his house.
Ni hali iliyowakumba wenyeji wa Lang'ata baada ya maji ya mvua kuingia nyumbani kwa lazima na kuvunja kuta za nyumba.
I was coming down to make some tea, only to step in water. But before even I could wonder what's happening, I just saw a gush of water coming towards me, and I happened to run out. When I ran out, unfortunately the door locked because of the pressure of the water, and I was locked out from around 10 to 1. But my children were upstairs, so I was communicating with them through the phone because I happened to have had my phone.
Hali iliyoshuhudiwa kote kote jijini, wakazi wa mtaa wa South C na Nairobi West wakijipata katika hali sawia. Wakazi wengi wa jiji la Nairobi walikwama kwenye msongamano wa magari usiku mzima, huku wengi wakifika majumbani mwendo wa asubuhi. Hii leo wenye magari yaliyokwama majini walikuwa katika harakati za kuyaondoa, huku hasara ikidhihirika waziwazi. Kituo cha kusambaza umeme cha KPLC katika mtaa wa Nairobi West nacho hakikusazwa. Sasa wenyeji wengi wa eneo hilo hawana umeme. Shirika la Kenya Power limewahamisha wafanyikazi wao kutoka kituoni humo. Kituo chengine katika eneo la Karen kimefungwa baada ya kuzama kwenye maji. Wakazi wa Nairobi wanadai kuwa huenda tatizo hilo limesababishwa na ujenzi duni na hasa mabomba ya maji kando kando.
There's too much littering happening everywhere. So what happens is that these drains get blocked, not here, but because of maybe from Kibera, from Ngong, all the river brings drains and then it blocks here.
Mafuriko jijini Nairobi sasa yamesababisha vifo vya watu 10 baada ya watu 9 kufariki katika eneo la South B Jumatatu usiku na mtu mmoja South C hapo jana. Agnes Penda, KTN Leo.
Wazazi wa watoto wa shule ya msingi ya Kilimani hapa jijini Nairobi ambayo ina watoto walemavu wamezua vurumai mapema leo katika shule hiyo, wakimtaka naibu msimamizi wa shule hiyo kuwaelezea ni kwa nini aliwakatalia ama aliwakatia maji ya matumizi watoto walemavu na maji hayo baadaye kuelekeza nyumbani kwake. Mwalimu huyo aliyetambulika kwa jina moja tu alidinda kuzungumza na wazazi hao licha ya shutuma hizo. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Ni wazazi waliojawa na ghadhabu waliofika hapa kujua haswa kiini cha madai ya naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kilimani kuwakatia watoto hao maji.
Those children cannot see, cannot hear, cannot talk. And then we have the VI, visually impaired children, another unit. The water was going to the dome. We fixed using our donor funds, even the hot showers for these children, because they have disability and they don't want cold. She decided when she came there, she disconnected the water to go to her house.
Inadaiwa tangu kuanzishwa kwa mpango wa wanafunzi walemavu kulala kwenye mabweni shuleni hapa muhula uliopita, naibu mwalimu mkuu Madam Karanja, kulingana na wazazi, aliyakata maji yaliyolengewa watoto hao.
The house mother is an old lady. So because of the loos which are there, the children must go to the toilets because they are eating. She was drawing water from the swimming pool. Ndio aweke kwa maji, kwa nini, kwa choo, ndio watoto waoge, ndio afue nguo.
We are not happy about what is happening. We are calling upon even the county government to intervene into this matter because serious, especially touching on children with disability.
Licha ya madai hayo machoni mwa Madam Karanja, naibu mwalimu mkuu hayuko tayari kuzungumza nasi. Tutaendelea kujaribu kama tutapata upande wake wa ripoti hii na madai haya ili tuweze kuletea ripoti iliyo kamili. Mfereji huu ndio unaosemekana kufaa kuyapeleka maji bwenini, lakini ukakatwa na kusakiwa na kipande cha mti. Athari yake ikiwa dhahiri hapa, mifereji imekauka kau, hali ambayo huenda ikawa kibarua kigumu kwa mwanafunzi asiyeona wala kusikia kujikimu. Nyumbani kwake naibu mwalimu mkuu tulipata maji yakitiririka, ingawaje kulionekana ishara ya kung'olewa kwa mfereji uliofaa kuyaleta maji nyumbani kwake dakika chache tu zilizopita baada ya kuwasili kwetu shuleni. Mabweni na bidhaa zilizotolewa kwa msaada wa wafadhili sasa zinasemekana kuwa na dosari katika idadi yake, lawama zikiwa zinalimbikiziwa usimamizi wa shule. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Viwango vya masomo nchini vimeanza kupigwa darubini kufuatia malalamiko kwamba idadi kuu ya Wakenya siku hizi wanaokamilisha masomo ya vyuo vikuu wanakosa mbinu za utendaji katika taaluma ambazo wamesomea. Watafiti wa elimu katika shirika moja lisilo la kiserikali, yani Uwezo Kenya, wametaja hali hiyo kuwa inatokana na shule nyingi kuwaandaa wanafunzi kupita mitihani badala ya kuwapa mbinu wanazohitaji maishani. Elvis Kosgei anaarifu.
Kila kunapotangazwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, wazazi wengi hujawa na matumaini ya kuvuna matunda kutoka kwa jasho la watoto wao waliojifunga kibwebwe kwa muda wa miaka 4. Kwa miaka 4 sasa mtawalia, matokeo ya mtihani huo yamezidi kuboreka, huku Wizara ya Elimu pamoja na taasisi husika zikijipiga kifua kwa matokeo hayo ya kuridhisha. Nilitaka kujua ni kwa nini idadi za wanafunzi wanaopata alama A kwenye mtihani ya KCSE huzidi kuongezeka pindi matokeo hayo yanapotolewa, ilhali ndoto za wanafunzi hao huwatasa pindi tu wanapojiunga na vyuo vikuu.
Parents who can afford to take their children to private schools enable them to achieve better learning outcomes.
Kusoma ambako tunako sasa katika shule zetu sio kusoma ili uweze kupata maarifa, uweze kuwa ni mtu ambaye ana ujuzi, uweze kuwa ni mtu ambaye ana hekima. Ni kusoma na kujifunza ili upite mtihani.
Nini hasa kinachochangia pakubwa na kuwafanya wanafunzi wa shule ya msingi kutoweza kuwasiliana kwa ufasaha na kuselelea vibaya masomoni?
Where we are lagging behind is Mandera, Wajir and Garissa counties. Girls are still far, far, far behind, and this is linked to cultural aspects.
Kubwa zaidi ni kuwa vyuo anuwai vimegeuzwa kuwa vyuo vikuu katika hatua inayodaiwa na wataalam kuwa inachangia pakubwa kwa wanafunzi wengi kutomakinika kikazi. Akizungumza na runinga ya KTN baada ya kuzindua ripoti maalum ya viwango vya elimu nchini, mwelekezi mkuu wa shirika la Uwezo John Mugo amesema kuwa masuala ya utovu wa usalama nchini yameathiri pakubwa elimu katika baadhi ya maeneo.
Kila mtu anaonelea ni vizuri aende katika chuo kikuu. Mafunzo ya kiteknolojia yameendelea sasa kuchukua kiti cha nyuma, na tunajua kwamba kwa kweli ukiangalia ni nini ambacho ni muhimu katika maisha, cheti hakichukui nafasi ya kwanza.
Elvis Kosgei, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye swali la kauli yako, madai ya ufisadi yanayomkabili naibu wa rais William Ruto, je, yana msingi wowote au ni njama tu Ya kumalizana kisiasa kati yake na kinara wa CORD Raila Odinga. Kushiriki ni rahisi, 22155 mtazamaji, ukianza na neno ndio au la, 22155. Vile vile kumbuka unaweza kutupata kupitia mtandao wa kijamii @KTN Leo na vile vile @AliManzu. Tutakupa matokeo kamili kabla ya kutamatisha taarifa za KTN Leo. Endelea kuwa nasi, napumzika kidogo, nitarudi baadaye na taarifa zaidi, usiende mbali.
Kwenye kamusi tunaangazia neno makeke. Makeke ni sawa na maringo, majivuno au tabia ya kujiona bora. Mfano katika sentensi: kila anapokutana na watu, Fauzia hufanya makeke na kuwadunisha wenzake.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuelekee moja kwa moja hadi Burundi. Kukufahamisha tu ni kwamba kitendawili kinaendelea nchini Burundi, ambapo mkuu wa majeshi nchini humo ametangaza kumpindua Rais Pierre Nkurunziza ambaye kwa sasa anaelekea nchini Burundi na kutoka kwenye mkutano ambao ulikuwa ukiendelea jijini Arusha nchini Tanzania. Aidha, Rais Nkurunziza kwa upande wake amesema bado yuko mamlakani. Je, jenerali huyo Godefroid Niyombare amesema kuwa hautambui uongozi wa Rais Nkurunziza, kwani nia yake ya kutaka kuendelea na kuongoza taifa licha ya muhula wake kukamilika haikubaliki. Jenerali huyo ameelekea katika redio ya kitaifa nchini Burundi na kuarifu raia kwamba ameamua kuchukua hatamu za uongozi. Kufikia jioni hii, mtazamaji, habari tulizopata kutoka Burundi zasema kwamba majeshi aminifu kwa Rais Nkurunziza yamejikusanya na kuanza kuandamana kumwandama jenerali huyo ambaye, huku Rais Nkurunziza aliye nchini Tanzania na baadhi ya viongozi akisema kuwa mapinduzi hayo ni ya utani tu. Kukufahamisha tu mtazamaji na taarifa ambazo tunazozipokea hivi sasa kwenye studio zetu kutoka kwa jenerali huyo ambaye sasa anasema kwamba anashikilia uongozi. Anasema kwamba ameifunga ama amekifunga kiwanja cha ndege kilichoko Bujumbura na vile vile kuweka ulinzi mkali katika mipaka yake, wakati ambako Rais Nkurunziza alikuwa anajaribu kuingia nchini humo kutoka Tanzania. Tutaendelea kukuarifu na taarifa zaidi katika mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, waandishi wa habari wa kituo cha waandishi wa habari wa Standard Group akiwemo Francis Otomwa wa KTN na wenzao wa Nation Media mjini Mombasa leo wameshambuliwa, mtazamaji, na wafuasi wa klabu ya AFC Leopards mjini humo. Hii ni baada ya taarifa kuchipuka kuwa wachezaji wa klabu ya AFC Leopards pamoja na maafisa wao walikuwa wamezuiliwa katika hoteli kwa kushindwa kulipa gharama za malazi na kula katika hoteli hiyo kwa muda wa siku mbili. Wanahabari basi walipofika kujua ukweli wa mambo, wafuasi hao waliwashambulia na kuwajeruhi, kando na kuwafukuza wasikusanye habari hizo, wakidai zingechafua sifa za klabu ya AFC Leopards. KTN imezungumza na meneja hoteli hiyo kwa njia ya simu na kuthibitisha kuwa kweli klabu hiyo ilikuwa imechelewa kulipia madeni yao.
Na story ambayo tulikuwa tunafaa tuende kuicover pande za Changamwe, na ilihusu timu ama klabu ya AFC Leopards ambao walikuwa tulielezwa kuwa wameweza kushikwa huko kwa sababu hawakuwa wamelipa pesa za kukaa pale kwa siku mbili. So tuliposikia namna hiyo.
Klabu timu ya Tusker yani ilizoa alama moja pekee katika mechi yao ya ligi kuu dhidi ya wageni wao Mathare United katika mechi iliyoandaliwa kwenye uwanja wa Ruaraka. Mathare United walianza mechi hiyo kwa kasi na wakachukua uongozi katika dakika 19 kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Eric Mata. Katika dakika 80 kipindi cha pili, George Owino alitoa ama alifunga bao la kusawazisha kwa kujifunga mwenyewe baada ya mashambulizi ya wanavileo kuwazidi wana Mathare. Naam, mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza swali kwenye swali la kauli yako kuambatana na shutuma ambazo zimetolewa baina ya viongozi wawili Hapa nchini Kenya ambaye ni naibu wa rais William Ruto pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na labda tungeweza kupata matokeo yake kwanza. Naam, naarifiwa hakuna muda, hivyo nihitimishe taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Manzu, kwa heri.